Taarifa iliyotufikia leo hii ndani ya NiaMedia ni kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia kwa mkurugenzi wake wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo imetoa ufafanuzi baada ya TRA kukutana na timu ya wataalamu wa kampuni ya Meta inayomiliki mitandao kama Facebook, Instagram na WhatsApp, ambapo kwa pamoja wamefanya mazungumzo ya awali kuhusu namna ya kutoza kodi katika huduma hizo hapa nchini. Mkutano kati ya TRA na kampuni ya Meta ulikuwa ni mkutano wa awali ambapo wameweza kujadili mazingira ya sheria za kodi za Tanzania na pia kuweza kupitisha katika jinsi wanavyofanya biashara yao na wanavyotozwa kodi katika nchi nyingine. Lengo lao haswa ni kufikia mahali ambapo mbeleni ili kampuni hiyo ichangie kodi kwa pesa inayopata kutokana na biashara hiyo inayofanyika hapa nchini kupitia mitandao ya kijamii. Wananchi hawatakiwi kuwa na hofu yoyote kwa sababu hii inahusu biashara inayofanyika na kampuni hiyo katika nchi mbalimbali. Mwisho wa nukuu. Na hili jambo sio jambo geni, lipo dunia nzima. Tumesikia Kenya tayari hilo tayari lishaanzishwa. Hiyo ni ripoti kutoka kwa mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Bwana Richard Kayombo. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia kwa ajili ya kupata taarifa zote za kijamii, kiuchumi na kisiasa na kiutamaduni. Vile vile usahau kwenda kutufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote zilizokuwa kamili. Na kusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.